Ambapo mwanamume mmoja mjini Dar es Salaam nchini Tanzania amezua gumzo baada ya kuandika bango kubwa mtaani mwake kwa kusema kwamba anamsaka mke mwenye sifa na vigezo ambavyo anahitaji. Hii imekuja mara baada ya mke wake kufariki. Mwanahabari wetu Rajabu Hassan amekutana na mtu huyo na hii hapa taarifa yake.
Hapa ni kusini mwa jiji la Dar es Salaam. Shughuli za kila siku zinaendelea. Bango hili lina muda mrefu sasa. Kama halijaondolewa, maana yake mwanamke mwenye sifa ya uchamungu, uvumilivu katika ndoa, uwezo wa kilimo na hata upendo wa mume hajapatikana. Mzee Mchambua anapindukia miaka 75 na ndiye aliyeandika bango lile baada ya kufiwa na mke wake kipenzi tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu.
Huyu ndio mama ambaye nilikuwa naye, mke wangu nilikuwa naye Bennett sana, na hayo niliyowaambia. Sasa kunitoka huyu nimejisikia vibaya sana, siko na amani mpaka sasa hivi. Pamoja nataka huyu ninayemtaka, ninajua kwamba hataweza kufanya kama alivyokuwa anafanya huyu, lakini apunguze tu yale makali ambayo yanayonikabili.
Wamejitokeza wanawake kadhaa, lakini hakuna aliyefuzu. Katika maisha pamoja na marehemu mkewe, Mzee Mchambua amefanikiwa kupata watoto 11 na hawa ni wajukuu zake. Anatamani kuiona furaha yao ikidumu daima.
Mimi nilifurahi sana, nipumzike tu, nisitakie hata mke mmoja nisiwe naye, kwa sababu wanangu wanatosha. Lakini watoto wote, wanangu wote, maana sina watoto. Kwanza watoto sina, nina wanangu.
Dawia ni binti wa Mzee Mchambua. Anamhitaji mama atakayeziba pengo la marehemu mama yao.
Tunahitaji mama yani kama wakuwa anatupa ushauri kama alivyokuwa mama yetu mzazi, ambayo tutamsikiliza na kumpa sifa zote na heshima zote.
Tangazo hili litaondoka mahala hapa endapo tu Mzee Mchambua atakapompata laazizi wa maisha yake. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.